Be aside. Go back. Makamanda.
Yeah.
Huyu anaitwa Charlie.
Charlie.
Okay. Nimekuja kugawa mitihani ambayo tulifanya wiki iliyopita. Unaelewana eh? Sasa kuna wanafunzi hapa wamefaulu vizuri na tutawapigia makofi matatu. Umeelewana?
Ndio.
Yes, then baada ya hapo na wale waliofanya vibaya, wale wote ambao mmefanya vibaya mtakuja hapa mbele. Okay. Anza. Jackson Juma amepata 90. Makofi kwa. Sawa sawa. Wa pili ni CM Nyakasho amepata 90. Makofi kwake. Vizuri sana. Anayefuata anaitwa Maita Juma amepata 89. Makofi. Safi sana kijana. Yes, uko vizuri. Wa mwisho kwa kufanya vizuri anaitwa William Freeman amepata 72. Makofi. Safi sana kijana. Kazana. Sasa tunakuja wale ambao mpo chini kabisa ya D, mmepata F. Nyie wote inatakiwa mje hapa mbele. Tumeelewana? Haya. Tunaanza na huyu ambaye anaitwa Charlie Masudi amepata 3. Kuja hapa mbele. Fanya haraka. Mwingine anaitwa Keira Obadia amepata 8. Sogea mbele. Fanya haraka. 8. 8. Mama. Mwingine anaitwa Nuru Boniface amepata 7. Sogea mbele. Mama. Mwingine anaitwa Liko Wembe amepata 5. Sogea. 5. Mama kule. Mwingine anaitwa Joti Mbaya 12. Joti Mbaya. Mwingine anaitwa Naona mmepangana hapo vibaya, muonekane wengine mnajificha. Ni hivi vijana, kila siku nawasisitiza kusoma, lakini kuna baadhi ya wanafunzi hawasomi, mpo mnacheza cheza tu. Sasa angalia kama hawa wote hawa wapo chini ya 30 wamepata F, tena F mbaya. Jamani, kwenye hii dunia sasa hivi, sawa, Bila elimu huwezi kufanya kitu chochote. Kuna baadhi ya wanafunzi wengine wanatokea familia duni kabisa, wazazi wao wanapata shida. Kupata hizi uniform ni issue sana, si ndio? Yes. Lakini kila siku nawasisitiza vijana wangu, someni, msome, maisha magumu. Wazazi wenu wanapata shida sana. Umeelewana? Dunia ya leo hii kama ambavyo nimesema, bila elimu ni nothing. Yaani hakuna kitu ambacho utakifanya. Sawa?
Yes.
Sio lazima kwamba ukipata elimu labda uajiriwe. No. Lakini kwa kutumia ile knowledge ambayo utakuwa umeipata itakusaidia kufanya vitu mbalimbali. Kitu. Kwa hiyo nawasisitiza sana vijana wangu, tuache mambo ambayo hayahusiani kabisa na elimu, ambayo yatatupotezea muda. Tuangalie family background, kule ambapo tunakotokea, maisha yetu yamekaaje. Maisha ni magumu. Kuna wengine hapa hata kula msosi ni issue sana. Wazazi wanaishi maisha magumu, alafu wewe unakuja shuleni hapa hausomi, unasinzia tu. Kutoroka unaongoza wewe. Kwenye makosa mbalimbali wewe. Angalia naongea ongea hapa sasa hivi, lakini wengine wanapiga kelele hapa. Liko, piga magoti. Piga magoti. Hii ni nidhamu gani hii? Umeona? Watafaulu kweli hao? Yes, ulikuwa unapiga story na huyu mwenzako, unapiga kelele. Chali, piga magoti na wewe. Piga magoti. Cha ubishi. Umeona eh? Nidhamu mbovu. Nidhamu inaendana na elimu. Nidhamu mbovu huwezi kufaulu. Tusiige mifano mibovu ya hawa wanafunzi. Sawa? Umeelewa eh? Yes. Haya, kwa hiyo sasa hawa hapa naondoka nao kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwamba wale ambao watafeli lazima niwape adhabu. Haya, ongoza njia, twende staff. Twende, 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 twende staff. Simama. Simameni. Twende, twende, twende. Tembea, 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 tembea. Tembea. Twende staff.